Yes, karibu katika chaneli yetu ya Best Nasso TV ambapo leo tunaenda kuchambua gemu nzuri, gemu ngumu, gemu ambayo inakutanisha wababe wawili, nikimaanisha Yanga Africans pamoja na wale wa jela jela, niamini kwamba ni Prison, Tanzania Prisons. Kwa hiyo hii gemu ambayo inaenda kuchezwa muda wa saa 1 dakika 15 katika viwanja vya Azam Complex, ambayo inatakiwa kila katika hii mechi apatikane mbabe ambao anaenda kufuzu katika hatua 16 bora. So nikaenda kwa haraka haraka kuchambua hii game, nikianza na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons nafikiri wana squad yao nzuri ambao Sebu Sebu ataanza pale kama namba 1, Lambert atafuata kama namba 2. Nikija kwa Doto Shabani anacheza kama namba 3, Samson Mwaituka anakiua pale namba 4, alafu katikati pale namba 5 mtu ambaye anasaisha ni Beno Ngassa. Kuna Luna Chanongo, kuna Tariki Simba, kuna Vedastus Mwahimbi, Adam Adam pia naenda kukiungurumisha pale, kuna Ahmad Mohamed, alafu kuna Mako Muhiru. Huyu Mako Muhiru ni mdogo wake na Yusufu Muhiru ambao pia alishacheza Yanga. Kwa hiyo hao ndio wanaenda kuikabili Young Africans ambao ni wababe ambao mpaka sasa hivi ni timu ambayo haijafungwa katika ligi kuu na iko kinara. Na hapo nyuma imetoka kucheza gemu mbili ngumu, nikimaanisha gemu ya Simba Sports Club ambao wakatoka sare ya bila bila kufungana, na pia juzi pia wametoka kucheza gemu kali sana na hawa watoto ambao wanakuja sasa hivi kukiamsha katika jiji la Dar es Salaam, nikimaanisha ni Singida Big Stars. Singida Big Stars ni timu ngumu ambayo imesajili wachezaji wengi wa kigeni ambao wachezaji ni gari sana kutoka mataifa mbalimbali, lakini wamechezea kichapo cha goli 3 juzi. Sasa nikija katika CRDB Confederation, hii ligi au niseme ya mashindano yanakuaga yanagambabe sana. Mtu anapochezea nafasi, mtu akikuweka basi haina. Hii sio mashindano ya ligi ya point, unapokuwa umefungwa umetoka. Sasa Yanga anataka aende akiwa kifua mbele, akiwa ni kama vile ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya, na pia akihakikisha kwamba anafuzu katika hii game kwenda hatua 16 ya vilabu bora ambao vimefanyaje, vimepita katika mashindano haya. Nikiangalia katika squad ya Yanga hapa, mabadiliko ni makubwa sana tofauti na mechi mbili ambazo zimepita nyuma. Nikiangalia kwa haraka haraka leo Maslanga bwana ameanza. Maslanga ni golikipa mzuri, tena ni golikipa msharp ambaye nafikiri huyu kwa baadaye anaweza kuwa ni backup ya Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga ambaye leo pia hajaanza, nafikiri amepumzishwa kwa sababu baada ya game Yanga anakutana na Dar es Salaam Derby ambao anaenda kukutana na Babe Azam. Azam pia na yenyewe ni timu ngumu. Kwa ndio maana kocha nikimwangalia Pedro hapa ameanza na kikosi kwa mabadiliko makubwa. Kama nilivyosema, Maslanga anaanza kama namba 1, namba 2 anazima ya Okwasi, Kibwana Shomari pia naye ameanza. Nafikiri kuna game nyingi nyuma hajacheza, na leo ona kocha amemwamini kwamba Kibwana nafikiri anasimama mbavu hiyo, mbavu ya kulia, kushoto atacheza Okwasi. Alafu kuna mtoto mwingine pale Frank Assinki anaenda kusimama kama namba 4. Alafu kuna nikisema Sergeant, nafikiri kila mtu anamjua Ibrahim Hamad Bacca ambao leo pia ndo amepewa kitambaa kama nahodha katika upande wa Yanga kuhakikisha kwamba Yanga inafuzu hatua 16. Dimba pale kati nafikiri kuna Damalo ambaye tunasema huu ni mguu wa kazi. Yani mali inatua mguuni na inachorwa inapotakiwa inapoenda. So anakutana pia kuna Yasin Koma, yeah, kiungo mkabaji, kiungo muhimili sana huyu, naye pia ni mti amepanda hewani na ana faida katika mipira ya juu pia, hata pasi zake na ukabaji, na pia anaweza kufunga kwa kupitia magoli ya kichwa. Nikija kwa Mudathir Yahya amekuwa na mechi tatu nyuma bora zaidi. Nikianza katika mechi ya Simba, Mudathir alizima katikati pale, sikuweza kuona kama kuna watu walimsumbua sana. Na Yanga hata katika kipindi cha pili alipotoka Mudathir kwenye game, nafikiri kidogo Yanga walilemewa kutokana walikosa kabisa usahihi na nguvu ya Mudathir Yahya. Nikija katika game ya juzi ya Singida Big Stars, Mudathir kama Mudathir ameweza kuamua na amefunga na akatoa assist ambayo Dube alinafanyaje? Alitoa assist kwa nikisema mchungaji wetu yule, nafikiri mnamuelewa, Max Nzengeli. Nzengeli akatoa V ikamkuta Dube, Dube akaweka goli. Kwa hiyo Mudathir ana mechi nzuri hizi nyuma tatu, na leo anaenda kukutana katika mechi ambayo Yanga wanaitaka sana, wasipate sare iwe siwe kati ya Yanga au Tanzania Prisons, mmoja atakiwa ashinde ili aweze kufuzu katika hatua 16. Nikija namba 10. Namba 10 anacheza Depu leo. Depu anacheza kama namba 10, nafikiri ni mshambuliaji hatari katika magoli ya vichwa na pia anaweza kumiliki mali na anaweza kapiga mbali. Yaani ni mtu ambaye anaweza kafunga akiwa mbali, anaweza kafunga magoli ya kichwa Na ni mzuri pia kwa katika kushambulia na kukaba vile vile. Nikija kwa Starboy, huyu atacheza kama namba 11. Mdasili pale atacheza namba 7 leo. Kwa sababu katikati pale kuna Damalo, alafu kuna Yasin Koma. Kwa hiyo Starboy anacheza namba 11 leo akihakikisha kwamba cross zote zinafika katika namba 9 na namba 10. Namba 9 wetu leo atacheza ni Emmanuel Mwanengo, ni kijana ni mzaliwa wa Tanzania na Yanga amemwamini, amempa nafasi ya mechi nyingi nyingi, pia ameonyesha uwezo wa ukabaji na katika kuweza kupiga mashuti ya on target na off target. Umeona, kwa ni mshambuliaji mzuri na kwa hapo baadaye anataka faida katika taifa letu la Tanzania pia na katika taifa klabu ambayo atakuwa anaichezea kwa baadaye. Nikiangalia huku sabu kuna Diala yupo sabu, kuna Zimbwe. Zimbwe amekuwa ni tegemezi kwa upande wa Yanga sana. Kwa sababu ukiangalia mtu ambaye anacheza kulia Zimbwe, nafikiri nafasi yake ameshajikabidhi mwenyewe kulinganisha na nafasi nyingine ambazo zinakuwa zinagombaniwa. Alafu kuna Abubakar Ninju, kuna Mwenda. Mwenda pia naye amekuwa na game kali ngumu sana ambazo Pedro anamtegemea sana Mwenda na pia Shabalala katika mechi ambazo unaona hizi ni mechi za tough, mechi ambazo ni ngumu, hao pia lazima utaona katika first 11. Kuna Abubakar Sali, Casemiro hiyo nikisema hivyo maana pia yupo. Kuna Edmund. Ule Edmund ni mmoja kati ya wachezaji kama vile Emmanuel Mwanengo ama Faridi Musa ama Ofrek Chikola. Hao wote ni wazao wa Tanzania ambao wana spidi, wanaweza wakaficha mali, wakatingisha mabeki na wanaweza wakafunga, pia wanakaba vizuri. Kuna Shan. Shan ni kiungo mzuri, kiungo mkabaji ambaye kiungo pia anaweza akafunga. Ni kiungo ambaye anaweza akachukua mpira nyuma ya nje ya 18, anaweza kaweka mti na akafunga. Yaani mtu ambaye anaweza kafunga magoli kupitia katikati ya dimba au pembeni ya dimba. Kwa hiyo ni kiungo mkabaji mzuri au kiungo mshambuliaji, na ni kijana ambaye Yanga wanamwamini na Yanga bado anamlea kuhakikisha kwamba kesho atakuja kuwa msaada katika Young Africans. Kuna Faridi Musa pia hajapata nafasi ya muda mwingi wa kuperform, lakini leo nimemwona katika reserve. Huenda kocha akapendezwa naye akakiangalia nani ambaye amelegea katika plani yake, mwisho wa siku akamweka Faridi Musa akacheza kama winga, na pia na faida kwa Yanga anaweza akacheza kama beki namba 3 au anaweza akacheza namba 6. Kwa Faridi Musa ninaona ni kama vile kilaka au tunasema kwa lugha nyepesi multipurpose. Lakini vile vile kuna Buba. Buba ni winga ambaye amesajiliwa, hana mechi nyingi, lakini ameonyesha kitu kwamba katika usajili wa dirisha dogo ambao Yanga amesajili huyu Buba pamoja na Depu pamoja na Starboy Okelo ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika kuongeza nguvu katika dirisha dogo katika upande wa klabu ya Yanga. Pia wameonyesha matumaini kweli ni wachezaji ambao wanastahili kuchezea Yanga. Kwa hiyo pia ni mchezaji mzuri, nikiona kama hata kama angekuwa ameanza pembeni au kama ataingia kipindi cha pili anaweza kawapa matokeo mazuri Yanga. Nikija kwa Smiling Killer, nikimaanisha Prince Dube. Dube amekuwa na mechi nzuri nyingi, na ukiangalia katika ligi kuu ni mtu ambaye ana magoli mengi. Ana magoli 7 mpaka sasa hivi, na ni mchezaji ambaye anajua kuishi na wachezaji wenzake vizuri. Ukiangalia hata juzi amepata penalti, lakini penalti ya kutaka kupiga mwenyewe, akionyesha kwamba tunaisaidia timu, aliona hiyo penalti akampa Okelo. Okelo mwenyewe pia akapiga penalti akascore. Kwa nategemea kuona game nzuri katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kuhakikisha kuangalia Yanga anataka kupata matokeo mazuri. Kwa upande wangu mimi nikiangalia kwa haraka haraka, Yanga na asilimia kubwa kushinda hii game kwa sababu Yanga na wachezaji wengi ambao wanaamua matokeo kwa quality ya wachezaji mmoja mmoja. Nikiangalia kwa kikosi ambacho kimeanza leo ni wengi ambao hawajaipata nafasi ila ndio wameanza. Kwa maana yake Yanga na kikosi kipana ambacho kinaweza kufanya maajabu makubwa katika kila mechi na watu wakashangaa. Kwa hiyo tuangalie game katika kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili tutarudi kuangalia kuichambua mechi vizuri, kuangalia na katika makocha wawili kwamba ni nani ambaye plani yake ameitumia vizuri na pia ni nani ambaye katika kipindi cha kwanza plani yake hajaitumia vizuri. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako naitwa Mnyama F William Kila, pamoja niko na Fenya kupitia channel yetu ya Best Nasso TV. Kila siku ya Jumamosi na Jumaa, Jumatano tunakuwa tuna uchambuzi wa game zote, game za ligi kuu pamoja na game za Premier League na Bundesliga pamoja na Hispania. Enjoy, enjoy, enjoy. Yes, thank you.